Waliokubuu wanaweza kuingia kwenye maombi wakaona ndoto wakalete kanisani na watu wakasikiliza. Kwa nini? Si ni wazinzi na wanasikia. Wapo waongo stadi, lakini wanaweza kuingia kwenye maombi wakafunga siku 4 3, na wakaja na unabii na wakasema Bwana ameniambia, na wachusha na wakatia muhuri wakasema kweli Mungu ameongea. Lakini huyu mtu ni muongo stadi. Niulize swali, kwa nini Yesu anapinga unabii siku ile? Anasema unabii sio ticket. Na anayezungumza ni nabii wa Bwana, si ndio? Eti Simoni, kuna kitu sijakuambia hakijatimia. Sema hebu mpe mic. Mpe mic wewe, mpe mic. Muulize swali, kuna kitu sitakuambia alafu kikakosa kutimia?
Kimetimia.
Na hiyo hainifanyi kuingia. Sema naomba mliokaa nyuma msogee mbele, wanaokuja wakaa nyuma yenu. Msogee tu viti vya mbele hivi. Alafu mpange vizuri, vimekaa hapa, hebu panga vizuri alafu mnakaa mbele. Wanaokuja wanakaa nyuma, wasisumbue. Mnaanza kugeuka kushoto kulia. Mimi ni maarufu Tanzania. Okay, sawa. Na wengi wenu mnatafuta umaarufu na hayo yote. Afadhali aliyetafuta mahusiano na Mungu kuliko umaarufu. Anayetafuta mahusiano na Mungu anaweza asijulikane kwa muda mrefu kwa sababu ni mafichoni. Jesus, Jesus, Jesus. Lakini umaarufu ukiutafuta unaweza kutoka haraka na ukasikilizwa YouTube, Facebook, Instagram, wapi, na watu wakakushangilia dunia nzima. Lakini siku ya ukifika, Yesu anasema hata kwenye kitabu haupo, haupo hata kwenye kitabu sikuoni. Niwaambia wanangu wa kiroho, mimi ni mhubiri mkubwa sana kwa niaba ya Bwana, sio mimi mwenyewe. Lakini mwendo wangu ni wa taratibu sana, na usipoenda na mimi vizuri unaweza ukaniacha ukasema siendi, kumbe ninaelekea. Ai, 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 ai. Kumbe ninaenda ninakoenda, kwa sababu kija ni mimi na Bwana, sio miujiza ya Bwana. Ungesema amen vizuri sana. Ni mimi na Bwana tuliofungamana na Bwana, sio miujiza mnayotenda kwa jina la Bwana. Oh my God, narudia, ni mahusiano yangu mimi na Bwana, sio miujiza niitendayo. Ndio maana unaweza kuniuliza mara nyingi, Baba, mbona hutikisiki? Unajua kutikisika kunatokana na mahusiano yako na Mungu mwenyewe. Watasema tulitoa unabii kwa jina lako. Wengine watasema hiyo nayo ni ajabu, eti mtu amechukua karatasi na kalamu. Siku ya Bwana. Unajua hiyo, unaposikia hii siku hakuna kuishi duniani tena, ndio siku ya mwisho, yani inahitimisha kila kitu. Hii dunia unaiona, wanasema itakunjwa kama karatasi, itayeyushwa. Jua halifanyi kazi, mwezi haufanyi kazi, nyota zimeanguka, imeraruliwa, imechanwa, imefungwa, kama karatasi huko. Alafu siku imewekwa, hakuna kuendelea kuishi duniani, lazima uende jehanamu au mbinguni, ni lazima. Ai, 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 ai. Hawajanielewa. Na siku hiyo miujiza haisomi kwenye screen. Pastor, hawajasema amen. Hawaelewi. Miujiza haisomi. Ukisema nimekuja na kwa sababu nilitoa mapepo, na hiyo haisomi pia. Oh. Ninaogopa. Weka wimbo mmoja urudie. Hizo nyimbo zingine zinaweza kuzuiliwa mtandaoni. Rudisha ile beat tu basi. Hizo zitazuiliwa mtandaoni. Watasema ni wimbo wa mtu watabana. Sikiliza.
La Bible déclare, c'est pourquoi je vous le dis, tout ce que vous demanderez en priant, croyez que vous l'avez reçu.
Jesus. Ninaogopa ninaposema hivi. Kuna kitu nakiona mbele. Eti ukifika siku hiyo na karatasi na sababu ukasema unabii, anakuambia hapana.
Et cela vous sera fait. Alors vous m'appellerez et vous partirez. Vous prierez et je vous exaucerai.
Ukisogea uandike kutoa mapepo.
Terme que l'on utilise,
Yesu aliwatuma wawili wawili waende kuhubiri.
la prière en fait partie.
Mnakumbuka? Akawaambia nendeni mkahubiri, nikisema tubuni na mkihubiri ufalme wa Mungu.
Foi n'est pas
Walipoenda wakarudi, akawauliza kuliendaje? Sawa, safari ilikuwaje? Mapepo, Bwana Bwana, Petro na wengine wakaruka, mapepo yalitutii sana. Yesu akawageukia. Mlipoenda Nalimuona shetani anashuka kama nini? Kama nini? Umeme moto. TANESCO. Kama umeme. Alafu akamwambia msifurahi, kwa maana anawaambia hivi, hata shetani anaweza kufanya muujiza. Haya. Kuna mtu aliniuliza swali, mbona yule mtumishi ni mzinzi tu, ni mtu wa ajabu ajabu, lakini akisema tu kwa jina la Yesu mapepo yanatoka. Nimemaliza, nimeshamaliza, nimekujibu, si nimekujibu? Nimeshakujibu, usiniulize tena. Sasa akawaambia msifurahi kwa kuwa mapepo waliwatii mlipoenda, bali furahini. Ungeanza kushangilia, furahini, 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 kwa kuwa majina yenu yameandikwa katika kitabu kile cha uzima. Na hapa ndipo aliwaambia nguvu yao iwekezwe, mamlaka yao yawekezwe, uzuri wao uwekezwe, maisha yao yakae kwenye jina kuandikwa. Nataka nikufundisha kitu, na jina haliandikwi bila kumjua Bwana Yesu. Kumjua sio kumtaja. Naogopa, kuna kitu nataka nikwambie. Katika Agano la Kale, mwanamke binti yeyote alipobikiriwa, walimwambia mwanaume aliyembikiri, lipa mahari uoe. Unanielewa? Lipa mahari. Kwa nini? Kibiblia alikuwa amemjua. Hawasikii. Kibiblia alikuwa amemjua. Wameingiliana, wamefungamana, chembe chembe za damu zimetoka huku zimeingia kwa huyu mwanamke. Ukoo wa huyu baba umehamia ndani ya mwanamke. Haujanielewa? Ukoo wa huyu baba umeingia ndani, umezama huko, umeishia, wameingiliana. Kwa hivyo sasa wanasema amemjua, achukue alipe mahari, la sivyo piga mawe yafe. Haya, nani amenielewa? Na alipobikiriwa kulitoka kitu kinaitwa damu, kijito cha damu ya agano, ndicho kilifanya waseme asiolewe na mtu mwingine, aliyembikiri amchukue, maana amegusa na kuona damu. Oh my God. Jesus. Na ndio maana walipokagua wanawake kwenda kuolewa, walikagua ubikira katika Israeli. Akagua umbo namba 8, namba 1, namba 6, namba 1. Hata msipoelewa, nafikiri Bwana atawaelewesha. Walikataa, waliangalia kwa nini? Waone kama amemjua mme au hajamjua. Kama amemjua, alimjuaje? Hii harusi inaishwa na inavunjwa. Wanakupigia filimbi, wanakujia, samahani, imeahirishwa. Maana yule binti amepimwa na wale wanawake, akajulikana kwamba ameshaharibiwa, maana yake kibiblia amenajisiwa, uchafu umemwingia wakati hajaolewa, inaahirishwa kabisa. Wanatafuta mtu ambaye ni bikira aolewe na huyo kijana. Kwa nini? Ameshamjua. Ungesema amen kama umeelewa. Nasema nini? Ameshamjua, ameshamjua. Na kama alimkamata na akapiga kelele na watu wasisikie, atatoa sababu, atapewa kuna sadaka lazima zitolewe, vitu vitolewe ili asikubaliwe kuolewa naye, lakini hii ni hatia ya Israeli. Nini? Amemjua. Niendelee, niendelee. Kwa hivyo Yesu anasema watakuja na miujiza, si ndio? Ishara na maajabu, unabii, hata kutoa pepo naye watakuja na sababu ya kutoa nini? Pepo. Mimi Tarime nilikuwa mtoa pepo hatari, hakuna mchungaji alinifikia. Wataongea hivyo, utafikiri natania hivi, wataongea hivi ninavyoongea. Maana kuna watu akili zao hazisomi kabisa, ni watumishi lakini hata anasema kabisa, mimi Tarime nzima nilikuwa ndio mtoa mapepo. Mpaka Mungu anakuuliza, na wewe umesoma hujasoma? Hii ndio unakuja kumtolea kama sababu ya kuingia. Hapo wanaingia watu Kwa kunijua mimi, ungesema amen. Kwa kunijua mimi, kwa kufungamana nami, nami nionyeshe ile damu ya agano, waiguse, waipokee na waishi katika hiyo damu ya agano. Mahusiano yao yakiwepo, wataingia tu, hakuna shaka.
Amen.
Naogopa. Alafu mnaweza kushughulikia waume zenu, watoto wenu, wake zenu, sijui nini, kuliko mahusiano yako na Mungu. Umekosea njia. Leo nakwambia kitu. Unataka kutumika sana, uonekane unatumika, lakini umevurugana na Mungu. Mmekorofishana. Na hata Mungu haendi na wewe, unajikaza tu. Yes, nimekuja kusema pastor. Nafikiri nimekuja kusema kinachotakiwa kusema leo. Pastor Zakaria. Unajitutumia kwenda tu na unajua kabisa mzigo umekuwa mzito. Unanielewa kweli? Mzigo umekuwa mzito, mahusiano yamevurugika, yameharibika. Siku hizi hatuongei na Mungu, hatuko vizuri, ninaenda kinyume naye, sijali ibada, sina hiki na kile. Unajua vizuri, hata mtu akikuuliza unaweza kutoa, unaweza kaeleza tu, lakini bado unang'ang'ana tu. Nikuulize swali, utampa sababu gani? Nilifanya miujiza amekataa. Uliponya wagonjwa amekataa. Nilifufua wafu Tarime wote amekataa. Sasa huyu ni Mungu wa aina gani? Anataka mahusiano ya dhati na ya karibu sana,
Amina.
ili watu waingie mbingu takatifu.
Amina.
Ukija kwangu unaniambia nataka niolewe, si nataka nioe na nini, na kutoa na kuleta kwenye njia ya kumjua Mungu. Ukishindwa hiyo, nakwambia tafuta wewe kaolewe tu, uolewe, hakuna shida. Kwa sababu kama ukishindwa njia ya Mungu, hata kuolewa hakufai. Hata msiposema amen, mimi hainisumbui. Hata kuoa hakufai. Hata kujenga nyumba kubwa hakufai. Kaa tu kwenye vichaka. Leo ni leo, pastor, niachie, naumiza kondoo, niache au niendelee? Naweza kuwa naumiza kondoo, wakaenda nyumbani wanachechemea, wanachechemea, wamekatwa kweli. Mahusiano na Mungu ndiye atakuwa tija. Nimeuliza swali mwanzoni, kama una mahusiano na Yesu, kwa nini upeleke sababu siku hiyo? Shuleni mlikuwepo, si ndio? Unaitwa na mwalimu, unaanza kujipanga namna ya kwenda, maana unajua umevuruga, si ndio? Kwamba leo nitabeba mawe kweli, maana kuna mambo nilichelewa, alafu nikaingia dirishani nikakaa. Mwalimu akaniona, akaona mguu wangu umepasuka, akajua ni Victor ndiye ameingia kwa kupitia dirisha. Kwa hiyo amepitia kwa akaja kusema Victor. Sasa kabla hajataja umeshaungua, kwa sababu unawaza aliona mguu wangu nikiingia dirishani kichwa kimeshazamia, nitafanyaje? Siku hiyo watu walio wengi wataenda na sababu, kwa sababu hawakuwa na mahusiano ya kweli na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na nikwambie, usifikiri ni rahisi unapoongea hivyo. Itakuwa ngumu sana, maana hakuna kuishi duniani. Mwisho umefika. Heri wafu wafao katika Bwana hata sasa. Heri wafu wafao katika Bwana, sio katika dhehebu na kuzikwa vizuri, katika Bwana. Hii injili wanasema ni ya zamani. Samahani, na mimi ni wa zamani kwa kina Yesu, ule msalaba wa zamani, ndio maana nahubiri hivi. Mahusiano yako na Mungu yamekuwaje mpaka sasa ulipo? Na unafanya nini kuimarisha mahusiano yako? Najua unajali maisha yako, unajali pesa zako, kazi zako, mume wako, mtoto wako, unahakikisha mambo yao yako sawa. Kwa Mungu umefanya nini na unafanya nini? Na unaishije na Mungu wako? Nilikuwa nakesha kanisani sijaoa. Nimeoa ndio nikakesha zaidi. Shida ni nini? Ni mimi na Mungu wangu. Haihusu mablanketi na magodoro na nini. Hainihusu, inahusu mimi na Mungu wangu. Jesus, Jesus, Jesus. Yes. Na leo nimekuja Tarime kuwaambia kitu.
Kuna watu mmevuruga mahusiano na Mungu na mnaendelea hivyo hivyo. Rudini. Na nitakufundisha kuanzia kesho namna ya kurejesha mahusiano yaliyoharibika. Kuna namna, sio kila mbinu. Sio naingia tu madhabahuni, Bwana Yesu wewe ni Mungu, nisamehe, nitakase, asante, amen, umeenda. Watu wanafanya vitu vya ajabu. Hawajui hata kurudi kwa Mungu. Umeona nilivyoomba? Wewe ni siafu anatembea, mtu anaomba. Baba wewe ni Mungu, asante Bwana Yesu, wewe ni Mungu wa rehema. Unamsomea maandiko hayo. Wewe ni Mungu wa rehema, wewe unasamehe, wanadamu wanaweza wasisamehe, wanaweza wakachukia, lakini wewe huchukii. Mpaka unamfundisha Mungu. Alafu unatoka hapo unasema Bwana Yesu asifiwe, amenitakasa. Nataka niwaambie, mtashangaa siku hiyo. Mtashangaa, mnasema maombi ya kurashia. Maombi ya nini? Unarashia rashia. Mimi ameniita, ameniambia peleka kanisa katika kilindi cha damu ya Yesu. Kilindi ndio hii inaizungumzia. Akakataa miujiza, akakataa maajabu, akakataa kutoa mapepo, na akasema hata mambo makuu amekataa. Alafu akarudi kwao akawaangalia tena. Anasema and then I will say to them. Na sasa mimi Yesu nitatokeza na kuwaambia wazi wazi, publicly, maana ni wazi wazi, hakuna kificho. Mnaonaje Yesu asimame hapa alafu afanye mkono hivi, alafu aseme ninyi mmesimama hapa wote siwajui, ondokeni. Mnaonaje? Hawajaelewa nimesema nini. Publicly maanake hakupeleki chumba kama wachungaji wanavyofanya siku hizi, wana viofisi, si ndio? Akitaka kushauri na kukalisha kwenye ka ofisi ili watu wasijue wasielewe unashauriwa na kuambiwa mambo ambayo umeyaharibu. Siku ile anasema atatokeza, alafu anasema publicly ni bonde linaitwa bonde la mwana wa Hinomu, lile bonde la Yehoshafati ni bonde la hukumu, itakuwa ni wazi wazi. Anasema ninyi hapa ondokeni, sikuwajua. Hai, walokole wataondoka wamejikunja sura, wanalia, wanatupa chini Biblia, maana si mwisho umefika. Huwezi kutoka hapa unapeleka Biblia wapi? Ulitakiwa uisome, uiishi. Tupa makaratasi hayo. Watatupa makaratasi hayo, watachana, wataanza wanaguna, kila kitu kitaanza fujo nyingi. Huyu bwana si ni mkatili, alituambia ametuokoa kwa neema. Alituambia tutaingia mbinguni. Sasa Yesu alisema ukishaamini hakuna hukumu, na hii hukumu imetoka wapi? Yaani wataongea kila kitu. Sijui kama, naomba niachie hapo, samahani. Niache tu semina iishe. Wazi wazi, publicly, sikuwajua. Kwa nini? Kwanza hatukuwa na mahusiano ya dhati, ungesema amen. Hatukuwa na ushirika wa kina, wewe na mimi hatukuwa na ushirika. Na kwa sababu hii ya kutokushiriki, hakuna damu ya agano imeweka alama kwako. Kwa hivyo kwanza sasa mjue sikuwajua, ondokeni. Na unajua anamaanisha nini? Hapakuwa na mahusiano kati ya hao watu na Yesu. Walisali makanisa makubwa, waliimba kwaya, walihubiri, walitoa unabii, walitoa mapepo, walifanya kila kitu, lakini inaonekana kuna kasoro kwenye kitu kinachoitwa kujuana. Sema kujuana. Na hiyo inaitwa mahusiano kati yao na Kristo. Walikuwa wanakaa kwenye movie, kwenye uzinzi huko, kwenye uasherati, ikifika ibada takwa walikuwa na wadanga wao, yaani walikuwa wanaishi tu wanavyoishi, mnaelewa nasema nini? Lakini hawakuwa na mahusiano, kwa sababu mahusiano na Kristo yakiwa timamu na maisha yanakuwa timamu. Wow.
Amina. Amen.
Na mahusiano na mtu na Kristo yakiwa sahihi, tabia zinakuwa sahihi. Mwenendo wa mtu unakuwa umenyooka, mwenendo umenyooka. Mahusiano na Kristo, maadili yako sawa kwa kuwa ana mahusiano na Yesu.
Huwezi kaa kuanza kumwambia usionyeshe watu mapaja wewe mwanamke, unamfundisha nini? Pumbavu. Huwezi kuanza kumwambia acha kuvizia wachungaji. No. Unamwambia nini? Mtu anabadilishwa kwa sababu Yesu ni kama DNA inaingia kwenye yai la mwanamke, lilikuwa ni mviringo, linaanza kubadilisha mpaka linakuwa kiumbe, maanake sio yai tena. My God, my God, anabadilishwa kuwa mtu. Jesus. Nasikitika kama hautanielewa, hata malaika akija hautamuelewa. No. Akawaambia, atawaambia siwajui, kwa sababu kwanza anasema sikuwajua, ondokeni kwangu. Alafu anawaambia ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu na kutozishika amri zangu na kuzipuuza na kutozishika yote kwa pamoja, ondokeni hapa. Sababu kubwa, hamzishiki amri zangu, mnazipuuza amri zangu, na mnajua kila mtu amjuaye Yesu huzifanya amri zake. Ndio maana kuna wahubiri wameenda mpaka wakavuka mpaka kwenye neema hii, wanakuambia, wanahubiri kabisa, kama mtu aliyekubikiri hajakuoa, uliyeolewa naye ni mzinzi. Sasa mimi siwezi kuwakosoa wahubiri, siwezi kuwakosoa kwa sababu mimi naona wako sawa, hata usiposema amen. Yes. Kwani nani aliona kile kijito cha damu? Nani aliona? Si aliyekubikiri, ni mume wako kibiblia. Na kwa kusema hivyo hawaendi jehanamu, nikwambia hawataenda wapi? Jehanamu. Nikwambie kitu ambacho ukijui. Ni kwa sababu nafuata msingi wa Biblia kwamba kijito cha damu kikionekana ndio mtu amemjua mwenzake. Na kama hakuna kijito cha damu cha Yesu kwako, basi haujamjua Yesu. Na kama kijito cha damu kikijulikana kwako, kikapakwa, kikawepo kwako, mauti haitakuwepo, manake una uzima wa milele. Na maisha yako lazima yawe na chembe chembe iliyokamilika ya uzima wa Kristo. Kwa hivyo kama kunatokea kuna kasoro, basi DNA haikuingia, hawakumjua. Na ndio maana waliendelea kuishi maisha machafu wakisema Bwana, Bwana, Bwana. Hivi haujaona wazinzi wakitoa pepo? Eh? Mnajifanya mko mbinguni. Hamjaona wazinifu wakisema kwa jina la Yesu pepo anaenda? Hamjaona waongo wazuri tu walioiva, walioiva. Si unajua waongo walioiva? Na kidogo anaomba ru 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 ru, asema Bwana. Na wewe Bwana anakuambia, Bwana ameniambia. Hamjaona haya mambo. Lakini ni mtu muovu kweli. Kwa hivyo anakataa miujiza, ishara na maajabu. Na ndio maana wakati Yusufu amekabiliwa na mwanamke wa Potifa, yule mke wa mfalme, sawa? Alimwambia siwezi kufanya mambo ya kijinga kama haya mbele za Mungu wangu. Alijua akiingia tu kwenye yale mahusiano ya kimwili atakuwa ameharibu ubikira wake wa kiroho. Na hivyo asingeruhusu kufanya mambo ya zinaa na mwanamke wa mfalme kwa sababu angeharibiwa kiroho. Kutunza mahusiano yako na Mungu. Nakwambia katika mahusiano na Mungu ndiko kwenye uzima, ndiko kwenye miujiza na ndiko kwenye mabadiliko ya maisha. Kama unacheza nje ya mazingira hayo, pole sana. Nimekuambia tangu nimeanza kuhubiri hapa, na mimi nafanya miujiza kwa jina la Yesu. Lakini miujiza hainisumbui. Kuna kitu ambacho nakithamini kuliko miujiza na ishara na maajabu. Mahusiano yako na Mungu ni ya muhimu. Angalia ulivyoanza, ndivyo unavyoendelea. Angalia mume wako anavyoenda, ndivyo alivyoanza. Angalia kijana ulivyoanza wokovu, ukisikia moto wa Injili, ndivyo unavyokwenda, na unamsikia Mungu siku hizi, na unasikia maelekezo. Na je, unampendeza au wewe umeshajihukumu kwamba hata siku hizi simpendezi? Unajua mwenyewe. Watumishi wa Mungu, nani ananielewa kufika hapo?
Mimi naogopa sana kwa sababu maneno haya ni magumu na sijajua kama mtanielewa. Ni safari ya kwanza kutengeneza mahusiano na Mungu. Nikwambie kitu, si kwa sababu ya kufa, hapana. Sio kwa sababu ya kuondoka duniani, a. Kuna kitu lazima ukifanye ukiwa duniani kwa ajili ya Mungu wako, na ukikamilisha vyema utaingia. Najua mliambiwa ukishakiri sala ya toba ukaokoka umeingia mbinguni, lakini sio kweli. Unaufanyia kazi wokovu wako? Mbona siku hizi unaona movie? Mbona siku hizi wewe na wanawake ni kitu kimoja? Mbona siku hizi wewe na wanaume huko unajua? Mbona siku hizi midomo yako unaielewa? Mbona maisha yako unayajua? Alafu unajikaza hivyo hivyo. Mbona siku hizi wewe na pesa ni kitu kimoja, sio Mungu? Wewe unashughulika na mambo ya pesa tu, mambo ya Mungu umeshayaweka pembeni. Unafikiri uko sawa? Siku ikija atakwambia pesa zako zikupeleke jehanamu. Yes. Nataka nikwambie kitu ambacho hujasikia na watu wengi hawahubiri hivyo. Sijasema mtu asifanye kazi. Hata mimi ukija Mwanza, alikuja pastor, si ndio? Akaona ninafanya vitu kujiendeleza vingi sana. Ili tusilale njaa ndani, tukasema watu wamekataa kutoa sadaka. Tunafanya mambo ya kujiendeleza mazuri mengi sana ili tule na kunywa. Ukija kwa sasa hivi unakula magimbi na magimbi yako pale sasa hivi ni unga tu, unaweka tu matatu hapo tayari. Siku imetoka hiyo. Hayo nisumbui kufanya hayo. Lakini siwezi kuangalia nikamwacha huyu Mungu. Lazima niangalie mahusiano yako na Mungu, yangu na Mungu kuliko vitu vyote. Kuna watu wamevuruga na Mungu na hawajali. Kuna watu wameachana na Mungu kabisa, na hata Yesu anawashangaa tu kwamba aliwaokoa kwa damu ya thamani akawaita mtumikie, muishi hivi, alafu mmehama kwenye mstari, mnaenda, alafu mnaambia tu watu Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, na mnaenda tu. Niwaambie mapema, hiyo Bwana Yesu itakusumbua siku ile, hiyo Bwana Bwana itakutesa siku ile, na utakuwa na sababu tu, ninaiona utakuwa na sababu siku moja kwamba Bwana, mimi sikuwa nafanya kazi yako vizuri kwa kuwa nilikuwa na mambo mengi. Mungu atusaidie. Amen. Kuna wengine wanaume wanawasumbua tu, watu wamevaa suruali tu ndio wanawatesa watu wengine. Na umemshika tu mwanaume kama Mungu, au huoni kwamba mnapotea? Au unakuta ni wanawake, au unakuta mdomo wako. Unaposikia kurekebisha, unaweza kaomba mwaka mzima kutakasa kinywa tu, mwaka mzima unaomba juu ya kinywa chako. Unajua watu hawasemi amen, mara wanajua maombi ya kurashia. Baba, kwa jina la Yesu takasa kinywa changu, unampangulia mdomo. Takasa, amen, umetoka. Unafikiri inakwenda hivyo, na wewe ni muongo. Inaenda hivyo unaomba. Kaa kwa Mungu mpaka uungue, uteketee. Hata kama ni miaka mitatu ukikataa roho ya uongo na kiburi, hasira, unakaa miaka 7 mbele ya Mungu, miaka 7, sio siku. Watu wamekuwa wa ajabu, wamechukua imani kuwa laini. Acha mambo ya ajabu, haumjui Yesu wewe, acha mambo ya ajabu.
Amen.
Kaa madhabahuni mpaka malaika aje na mkaa wa moto, umuone huyu hapa.
Amina.
Aweke hapa aunguze. Alafu akwambie asiposema uende, kaa hapo hapo. Hawajanielewa, hawajanielewa. Asiposema ondoka, baki umepiga magoti unasema sitoki. Inaitwa kutengeneza mahusiano na Mungu. Watu wamefanya imani kuwa laini sana. Ndio maana tuna watu ambao akipigwa tu chini.
Amina.
Roho ya zinaa inakusumbua, alafu unaomba maombi ya masaa matatu, masaa mangapi? Alafu unasema uko sawa. Watu hawajui vitu vingine, unajua unafanya mpaka Mungu anakushangaa. Hivi unafikiri Yesu alikufa mara moja tu? Uliona Calvary, unajua ilichukua masaa mangapi tangu amekamatwa? Unajua ilichukua muda gani mpaka afe? Unajua ni masaa mangapi? Unaniangalia tu. Ilikuwa hatua ndefu mpaka aseme naikabidhi roho yangu. Yaani ilichukua muda. Na wewe unakwenda kwa Mungu madhabahuni patakatifu, unafikiri kwa kuwa umeambiwa damu ya Yesu ni ya moto sana, ukisema tu tayari.
Amina.
Hey.
Unakwenda tu kienyeji kienyeji. Wewe nitakase Bwana, nioshe na nilizini jana nilifanya haya, amen. Umeenda unaanza kushuhudia watu, nimeacha zinaa. Kesho umezini na mtu tena. Unaona inajirudia tena. Unafikiri unafanya nini? Shida ni kwamba wewe unafikiri hii imani ni rahisi unavyofikiria wewe. Nenda ukae hapo mpaka aseme ondoka. Asiposema miaka 8 kaa hapo. Hawajasema amen, maana mmefundishwa imani laini ambayo haina bidii na Mungu. Watu wa Mungu niwaambie. Naomba niache kuhubiri maana naona mmenishangaa sana. Sasa mnasema hii injili ya wapi? Ndio maana kuna vitu mnavutana navyo, ukikafukuza leo kanarudi kesho. Umenielewa? Shida ulikaa kwa Mungu muda mfupi, alafu ukatoka, ukafikiri mambo yako sawa. Hata Mungu hakukwambia uondoke, ulitoka mwenyewe. Sikiliza, malaika alipomwona Isaya hapo madhabahuni analalamika, mimi nimezaliwa kati ya watu wenye midomo michafu. Malaika akaja na mkaa, aliporuka pa akamwekea mdomoni, hakumwekea, alafu Isaya akaanza kwenda.